Taarifa zaidi ni mara baada ya msimamo wa kiongozi Humphrey Polepole, balozi wa Tanzania nchini Cuba aliyeweza kujiuzuru katika nafasi ya ubalozi, ni kwamba msimamo na kile alichoweza kukizungumza na kusisitiza kuhusu chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi, ni kwamba yeye kama yeye ataendelea kuwa mwanachama wa CCM na pia ataendelea kukitumikia na kuamini kabisa kwamba chama cha CCM kiko bora zaidi ya vyama vingine. Sasa kumekuwa na kelele tofauti tofauti kwa vyama pinzani, huku wakiamini kwamba pengine labda Humphrey Polepole, balozi huyo mstaafu, kwamba labda anaweza akaenda kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini ukweli ni kwamba msimamo mkali uko pale pale. Yani hata kama amekuwa akijaribu kuzungumza vitu ambavyo viko ndani ya chama cha CCM, lakini haimaanishi na wala haijasemwa kwamba yeye labda ana mpango wa kuhama chama cha CCM na kwenda kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo ni kana kwamba kwa viongozi wa Chadema wanaishia tu kumsifia kiongozi huyo, lakini yeye waamini kabisa kwamba malengo na kile alichoweza kukizungumza na dhumuni lake ni kwamba yeye ametoa mtazamo wake kwa kile anachokiona, lakini haimaanishi kwamba baada ya kuzungumza vile ni kwamba labda anawasapoti wanachadema ama labda anataka kwenda kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo ama chama kingine. Ukweli ni kwamba Humphrey Polepole ni mwanachama ndani ya CCM na ataendelea kuhudumu kabisa kwenye chama hicho bila ya kuwa na shuruti zozote za kushurutishwa kwenda kwenye chama kingine. Kwa hii ni moja kati ya ujumbe ambao inabidi pia wanachama kutokea chama pinzani waelewe na wafahamu kabisa kwamba hata kama amekuwa akimpigia makofi Humphrey Polepole, lakini ukweli ni utabakia uko pale pale kwamba yeye ni mwana CCM na ataendelea kubakia katika msimamo wa kukipenda chama hicho bila ya kushurutishwa na mtu. Kwa hiyo haijalishi John Heche atazungumza nini, Godbless Lema, John Mnyika atazungumza nini, lakini yeye msimamo wake haujalishi na haujalenga labda pengine kutaka kuweka ule upinzani baina ya CCM na Chadema. Yeye amezungumza kwa kile anachoweza kukiona. Kwa ni taarifa ambayo ameweza kuwaweka sawa tu wananchi na viongozi wenyewe waelewe, na ndio maana pia kulikuwa na uhakika kabisa kwamba yeye anapokuwa anazungumza, kwa sababu kumekuwa na mtazamo tofauti tofauti, kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake, na tena hasa kwa vyama pinzani umekuwa akiamini kwamba labda pengine Humphrey Polepole anaweza akaisaliti chama cha CCM na kwenda kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini ukweli ni kwamba CCM iko damuni na ataendelea kuhudumu katika chama hicho ambacho yeye anaamini kabisa kwamba ni chama sahihi kwa hili taifa la Tanzania. Hii ni Hatuboi Media. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment.